Jamani, nimemkuta mwanafunzi hapa anatumia simu na huu muda saizi inabidi awe nyumbani, lakini yeye ndo kwanza anatumia simu na ananijibu anavyojisikia yeye. Jamani wa Tanzania, naomba tusaidiane. We binti, we saizi inabidi uwe nyumbani au uwe shule saizi? Kwa nini uko hapa?
Mimi nimetoroka shule yenyewe na sielewi.
Unaona uelewi shule?
Ndio.
Sasa kama unatoroka na unaona uelewi shuleni kwenyewe, sasa kwa nini usingebaki nyumbani na saizi umekuja huko?
Nyumbani mikazi mingi. Yaani ukikaa nyumbani unakuta unatuma mara osha vyombo, mara sijui fanya hivi, hasa masuala ya kufanya fanya mikazi mimi siyataki. Ndio maana kama bora niondoke tu shule, ili mradi nikifika shule nitoroke.
Na unatumia simu, mwanafunzi unatumia simu.
Eh, natumia kisirisiri. Hajui mtu yoyote.
Kwa nyumbani wanajua kama unamiliki simu?
Hawajui.
Walimu wanajua kama unatumia simu?
Mwalimu hajui, nikienda naificha. Naitia humu na kwanza naika silence, alafu naitia humu mfukoni. Kwa hapa mwalimu hawezi kujua.
Du. Haya, na hapa sasa unasubiria nini?
Hapa kuna bodaboda yangu mmoja nimemtumia message hapa hajanifuati.
Bodaboda hajakufuata?
Ndio.
Sasa hivi kwa mfano bodaboda hajakufuate, uone kama unamhatarishia mwenzio maisha yake?
Na mhatarishaji.
Sasa we bodaboda hajakufuate, saa hizi muda huu hapa akufuate. Unajua vijana bado wanashawishika sana. Hivi kwa hivyo ulivyo hivi, bodaboda akikuona yeye mwenzako sana anachokiwaza ni kingine. Je, akakuomba namba ya simu akaanza kukutongoza unafanyaje?
Sasa mtu akinitongoza naangalia kama ana sasamba, sawa nakubali. Sababu hela nyumbani yenyewe maisha magumu. Hela wananipa, wakinipa hela kubwa bu. Sababu kumi nanisaidia nini? Hainisaidii.
Kwa hiyo wewe uogopi kumpelekea mwenzako akafungwa miaka 30?
Hiyo atajua mwenyewe.
Wewe binti wewe, sikiliza nikushauri kitu.